Nafasi yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Akili zako uko kwa ibada, umekuja kuomba, umekuja kutafuta Mungu. Kila mtu ana yake ambaye anapitia. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata mimi nina yangu, ninamtafuta Mungu aonekane. Na tunapomtafuta Mungu ni kwa ajili aondoe maisha ya aibu, maisha ya machungu ambayo wametudunga, na Mungu atupe utukufu wake. Na sisi tunapoomba na tutoke na jibu na tutoke na utofauti. Kwa hiyo usiangalie jirani. Kuna watu wanakuja maombi hawana uchungu, ako sawa. Kuna mtu anakuja maombi ana lengo, ako sawa. Lakini unapokuja katika maombi, kuja tu mtafute Mungu ili alete utofauti,
Ndabikorera live naje kweditinga.
kwa sababu maombi ujibu, na Mungu atanisaidia katika maombi haya. Nitakufunza faida ya maombi,
Hariya naho kuko nta
nitakufunza faida ya maombi. Sasa usikuwe na shaka unapoona kazi wanaofanya, wewe weka akili zako kwa maombi, kwa sababu saa hii kazi wanaofanya ndio tunafanya test, ndio tunataka tuone vile vitu vinavyoenda. Sasa wewe weka akili zako, hata vyombo ukiona vinaleta kasheshe, usibebe akili zako uweke kwa vyombo, usiangalie vyombo. Ukiona mtu amejaa, ukiona mtu nguvu za Mungu zimemshukia, usikate maombi yako kwa ajili ya kuangalia mtu. Hiyo ni tabia ya watu wa mwili, lakini mtu wa kiroho akili zake na moyo wake ameweka kwa ufunuo. Na Mungu akusaidie utambue kwamba maombi haya una ufunuo, ama umeingia kwa ufunuo ama hauna ufunuo. Kwa sababu mtu asipokuwa na ufunuo anatembea vile anavyotaka, anatenda vile anavyotaka, haiko na mipaka, hajitambui, hajielewi mimi ni nani, hajielewi kwa sababu ana ufunuo. Mtu anaingia kwa ufunuo ni yule anaofuata mguu ya yule aliyompa ufunuo. Maana yake anatamani ili ufunuo aliyopewa ivua mwili kwa maisha yao. Lakini mtu asiyokuwa na ufunuo ana ukawaida, ana ukawaida. Na tunapoingia katika maombi inatakiwa utoke mahali ya kawaida. Unapoingia kwa vitu vya Mungu inatakiwa utoke mahali ya mwili, mahali ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho, ni wanaomwabudu inatakiwa kuwa roho. Kwa hiyo usipokuwa roho ya Mungu ndani mwako hawezi kutambua. Na vita tunavyo si vya mwili na damu, ni vita vya kiroho. Kisita ni unaweze kuwa mshindi kwa vita vya kiroho usipokuwa na ufunuo. Anaoleta ufunuo ni Mungu, ni kinywa cha Mungu anaozungumza kwa walio wake ili awape njia ya kupitia, ili wawape strategy ya ushindi. Kwa hiyo usipokuwa wake ni ngumu sana. Kuna watu wanakuwa dhambi, na ujue ya kwamba mtu anapokuwa na ufunuo anatambua mtu anaoishi naye, watu wanaoishi nao, kitu anachofanya, sababu gani nimepitia, ninaona haya yananikumba. Mtu anapokuwa na Mungu, anapokuwa na Roho, anatambua, ndipo atachukua njia gani nitamtafuta Mungu ili nitoke muhii shida.
Lakini mtu ambaye haiko kiroho hawezi kutambua, hawezi kutambua. Njia ambayo tunaweza kutoka kuwa washindi ni njia ya maombi, kwa sababu maombi ni mawasiliano, tunatafuta Mungu. Na ukiona ibilisi akiingia kwa maisha ya watu wengi, anashika maombi. Ukiona ibilisi anaingia kwa maisha ya watu wengi, anafunga moyo unaoamini maombi. Ukiona ibilisi akiingia kwa maisha ya watu wengi, anafunga mwili unayokuwa unatafuta maombi. Ndio kwa maana unapitia, ndio kwa maana unaona, ndio kwa maana umekataliwa, ndio kwa maana machungu, ndio kwa maana magonjwa, vitu haviko sawa. Kila anachotafuta ni nini? Haiba akili zako, haiba mipango yako, ukose kujitambua. Lakini mtu anayejitambua ni yule anayokuwa na ufunuo ya kwamba viwango vya maisha niko si viwango vyangu. Kwa nini ninapitia haya? Ni kumaanisha kuna kitu ambacho kinachokuja katika maisha yangu hakiko sawa. Kwa njia niweze kutoka kwa mshindi ni njia ya kuomba, ni njia ya kuomba, kwa sababu vita inatoka kwa watu. Vita itoke mahali pengine, vita inatoka kwa watu. Anaoinua watu ni adui ambaye ni shetani, ambaye ni mtu hataki mazuri yetu, ndio anainua watu ili wapinge, ili wakukombanishe, ili wakunenee, ili wakusingizie. Lengo kuu waiba akili zako. Kuliko mtafakari Mungu, unatafakari watu, unatafakari vitu. Na mtu anayokuwa karibu na wewe anaweza kuwa daraja ya kusahaulisha kile unacho. Inaweza kuwa kazi, inaweza kuwa ndoa, inaweza kuwa watoto, inaweza kuwa huduma yako ule unaye. Ijapo ibilisi anataka kumtumia, atakuwa chombo ya kuleta dharau kuliko uweka focus kwa kumtafuta Mungu. Utachukua mawazo yako kwa kutafakari yule aliyekudharau na utaponda muda, kwa sababu vita tunavyo si vita vya mwili ni damu, ni vita vya kiroho. Usiangalie magonjwa ambayo unayo, inatakiwa utambue njia gani magonjwa iliingia kwa maisha yako, kwa sababu ukianza kutafakari magonjwa, kwa hiyo hawezi kufika hali ya kiroho ili upate Mungu anaokuwa kiroho akupiganie vita vya kiroho. Utatafakari magonjwa, utaangalia magonjwa ili upate jibu ya magonjwa, lakini tafuta Mungu ambayo analeta tiba, analeta jibu ya magonjwa yako kupata matibabu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo unapoomba inatakiwa ujue ya kwamba maombi hubadilisha. Maombi hubadilisha nini? Ni kumaanisha baada ya kuomba kuna jibu. Baada ya kuomba kuna jibu. Baada ya maombi kuna matokeo ya maombi. Na si vema maombi uifanye na ikauke. Inatakiwa ufanye maombi na upokee jibu. Ndio kwa maana unatuona na ujasiri. Ndio kwa maana ukiona tunataka kuomba, Mungu akikubali kutupa na neema kidogo ya kuomba, tunaomba kwa sababu kila jambo tunapokea jibu kupitia maombi. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo usipokuwa na maombi ndani mwako, hautambue na hauna lengo na hauna maombi. Tambua vita vyako vimetoka wapi. Tambua hiyo maisha imetoka wapi. Ulikuwa sawa, vitu vilikuwa sawa, maisha ilikuwa sawa, lakini ikafika wakati mwingine ukaona akili zako zikabadilika. Chunguza vizuri, angalia uhusiano wako. Ulifika wakati ukaona watu wamekugeuka, watu wamekubadilika. Hata vile tunavyofanya huduma, unaweza kuona dakika watu wanakupinduka, watu wanakugeuka. Kwa hiyo usichukue muda ya kuangalia watu, usichukue muda wa kusoma watu, usichukue muda wa kusikia maneno ya watu. Chukua muda wa kumtafuta Mungu. Kwa hiyo unapomtafuta Mungu, yeye atakupa jibu kutokana yule aliyokupiga vita. Kuna kichapo, kuna malipo ama matokeo Ni kuharibu yule anokupinga. Kwa hiyo usiombe kavu, omba na ujue kwamba maombi yako kuna jibu. Kuna jibu ya maombi. Maombi bila jibu ni matangazo. Na ukuja hapa kutangaza, umekuja kutafuta nguvu za Mungu. Anaoomba anatafuta nguvu ya kumaliza shida anayopitia. Kwa hiyo unapopokea nguvu kuna jibu. Kuna jibu. Hawezi kuomba ubaki hiyo hali. Kwa hiyo ulikuja kutangaza. Na Mungu akusaidie utambue Delila wa maisha yako. Utambue Delila wa maisha yako. Utambue Delila wa maisha yako. Delila anapoingia kwa maisha yako, ataingia kwa njia inayofaa, ambayo itakusaidia, ambayo kila mtu anapoona anasema hapana, huyu ametusaidia. Mlipopatana na huyu umeendelea, ulipopatana na mambo yote iko sawa. Mlipoanza kazi na huyu mambo iko sawa. Tambua Delila wa maisha yako, ndipo ukiomba, ndipo ukiomba, ndipo utakuwa mshindi. Maombi yanajibu, maombi yana matokeo, maombi utenda. Lakini Samson hakukuwa na maombi ndani mwake, ndio kwa maana hakutambua kazi Delila aliyokuwa kufanya kwa maisha yake. Unajua kuna kitu ambacho watu wengi hawafika kuelewa ama kutambua. Ni kitu gani? Watu wengi wanapoomba wanaomba kimwili, hawatambui kazi, mipango ya Ibilisi ambaye ni adui wetu. Kwa hiyo kuna watu wengi leo wanapitia changamoto kwa sababu Delila alipokuja alikuja kwa uso ya upendo, lakini hajua upendo, na ukamkaribisha karibu, na ukafika na viwango hata kitanda chako akaingia, kafika hata siri ya kazi yako ukampa, siri ya mke wako, ya mume wako, kila kitu ukamwambia Delila. Lakini ilifika na viwango vya kuchukua hatua, kwa sababu ametumwa ili ajue nguvu zako zimetoka wapi. Kwa nini wewe umefaulu? Kwa nini yameendelea? Kwa nini yako na mali? Kwa nini ako na afya nzuri? Chochote anachoshika kinaendelea. Anapokuja katika maisha yetu, anataka atambue nguvu zako ziko wapi. Kwa hiyo usipokuwa na maombi hawezi kutambua, kwa sababu maombi ni mazungumzo, ni mawasiliano na Mungu. Yeyote anayewasiliana na Mungu kwa njia ya undani, Mungu anajifunulia kwake. Ndio kwa maana alimwambia Yeremia, unite kwa sababu gani? Akamuonesha mambo makuu yale yanayotendeka siri, yale yameshatendeka kwa maisha yake. Kwa hiyo anapopokea ufunuo atakuwa na strategy, atakuwa na nguvu, atakuwa na mamlaka, atatawala. Kwa sababu tunaomba ili tupokee nguvu. Kwa hiyo umekuja kuomba ili upate nguvu, na hiyo nguvu unataka kuitumia kwa njia gani? Kwa hiyo anaotambua ni yule anaokuwa na hasira ya kwamba ninaenda kufanya kazi. Maombi ni kazi, maombi ni kazi. Yoyote anaofanya kazi uongoja matokeo. Yoyote anaofanya kazi anaongoja matokeo. Usipofanya kazi hauna matokeo, utakuwa mtu wa kuomba. Na anaoomba ataongoja matokeo. Usipoomba utakuwa mtu wa kuomba maombi. Kuambia watu mwende mniombee, kuambia watu mnapoenda mwende mniombee. Lakini Esther alipoingia kwa ufunuo, naye akasema nini? Endeni mkaombe, na mimi pia na hawa ninao tutaomba. Tutaomba. Esther hakusema kwamba nyinyi endeni mkaomba ili siku ya tatu mimi nitaenda.
Kuomba na mimi nitazidi kuomba, tutakuwa hali moja ili lengo letu lipate jibu, maombi yetu yajibiwe. Kwa hiyo usipokuwa na lengo utaongojea sana jibu ya maombi. Ukikuja kawaida utaongojea sana jibu ya maombi. Mordekai alirarua nguo, Mordekai akavaa magunia, Wayahudi wote wakalala kwa mavumbi. Na Esther akaona kwamba sasa hivi na mimi ninaingia, kwa hiyo tutakula tutakunywa. Na wote Wayahudi wote, kwa wadogo na wakubwa, wakaingia mafungo siku 3. Lengo ni nini? Tukufe leo, tuhangaike leo, tulale njaa leo, tuumiwe leo, lakini tunatafuta nguvu ya kuharibu ule ambaye ameinuka. Ni nani ameinuka kwa maisha yako? Ni nani ambaye amesimama kwa maisha yako? Ni nani ambaye amekukosesha amani? Ni nani ambaye amekukosesha usingizi? Ni nani ambaye amekunyamazisha? Ukifika kuongea kwa watu, hii aibu aweze kuongea, kwa sababu kuna mapito fulani, kuna maisha fulani imesababisha usiongee. Ni nani? Ni nani? Ita Mungu, kuna jibu ya maombi. Kuna jibu ya maombi. Kuna jibu ya maombi. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna jibu la maombi. Msomi atusomee kitabu ya Mwamuzi 16 sasa mstari wa 8. Mwamuzi. Delila anachukua usu yote, kwa sababu kinachofanya Delila ni roho. Roho ya Delila ndio iko sasa hivi. Mtu anakuja kwa maisha yako, lakini kuna nguvu nyuma yake. Amen. Unaangalia tu kabisa, huyo mtu, huyu ndio anamsomesha, huyu ndio amemwoesha, lakini vile anavyoongea unajiuliza, sema hakuna asante kwa mema unaotendewa, hakuna shukrani. Delila. Kazi ya Delila ni kuvunja moyo. Kazi ya Delila ni kutambua siri ya mafanikio yako. Gisikani Pastor Dudu anaweza. Gisikani mama huyu anafanya business yake inaendelea. Gisikani au watoto wake wanaoleka. Wanatafuta mbinu yote. Tujaribu magonjwa fulani, tujaribu mambo fulani, ili tujue nguvu zake, imani yake ameweka wapi. Usifikiri kwamba wakuindi, usifikiri kwamba wakufuata.